Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, tushukuru Mungu jamani, kwa sababu hii ni fursa, na fursa haiji mara ngapi? Hey, fursa haiji mara mbili, ikitoka imetoka, imeenda. Ni nafasi ya pekee kwangu pia, nafikiri tangu mwaka huu umeanza, si ndio? Nasimama hapa leo.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwamba tangu huu mwaka umeanza leo Bwana amenichagua kusimama mahali hapa. Haleluya.
Amina.
Niwashukuru pia wazee wangu wa kanisa pia kwa kuongozwa pia na Roho kunichagua pia kuhudumu siku ya leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nipende tu kwamba tupate ombi sasa tunapokwenda kuanza somo letu rasmi. Tuombe. Haleluya. Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako wa pekee. Bwana, unaendelea kutupatia neema hii, neema ambayo sisi kwetu si stahili yetu, lakini wewe unaona kwamba tunastahili. Mungu, sasa tunaomba ukaribia kwetu ukatutahirishe katika neema hii. Tuongoze katika muda huu wa masaa haya kwa ajili ya ibada hii, ili kile ambacho umekiandaa Bwana kikawe ni msaada katika maisha yetu. Tunaomba katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Tumekuwa tukijifunza juu ya habari ya neno upendo. Ndio somo letu la leo. Somo linasema nini?
Upendo.
Upendo. Haleluya.
Amina.
Upendo. Tumeimba wimbo namba 199. Wimbo unaosema ya kwamba upendo ni nini? Ni furaha. Upendo ni furaha. Ukiuimba wimbo huo kwa kina vizuri kabisa, utakuta wimbo una ujumbe wa pekee sana. Sema upendo ni furaha, ni kweli desturi. Haleluya. Yake kuzisahihisha njia na nani? Njia zetu nini? Zote. Duniani huzuni, ugonjwa, mauti, lakini kwa upendo tawafariji wenye nini? Kwa upendo tawafariji wenye nini? Wenye mahitaji. Namba 3, ubeti wa 3 anasema atakapokuja kutuchukua juu, tutaimba nini? Milele. Pendo lake Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Neno upendo limekuwa tu likitafsiriwa kila wakati kwa namna yake, kila mtu anavyo lifahamu. Haleluya. Na neno hili likihubiriwa, linaweza kuhubiriwa kila siku na bado likaendelea kuhubiriwa tu. Bwana asifiwe sana. Niseme kitu kimoja kwamba upendo ndio mzizi, nature halisi ya tabia ya Mungu pekee. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na hebu nitoe tafsiri kadhaa za upendo, kwamba upendo ni nomino inayotokana na kitenzi kupenda. Bwana asifiwe sana. Ambacho kinamaanisha kujali sana. Haleluya. Kujali nini?
Sana.
Kuvutiwa. Si ndio? Yaani ukivutiwa na kitu, na mtu, na jambo lolote unapenda. Haleluya.
Amina.
Ukweli uongo?
Kweli.
Kuhitaji. Ukihitaji kitu lazima ukipende. Uongo ukweli jamani?
Ukweli.
Sawa. Au kutoa moyo wako. Hilo tafsiri ya upendo. Bwana asifiwe sana. Kutoa moyo wako kwa mtu, kutoa moyo wako kwa kitu, kutoa moyo wako hata kwa Mungu. Halo?
Yes.
Sasa sikia. Kwa ufupi kwa hivi, upendo ni hisia ya ndani kabisa inayofanya utake kujitoa bila kutarajia kurudiwa. Ni hisia ya ndani inayokutaka wewe kujitoa bila kutarajia kurudiwa au kurudishiwa chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Deep love, upendo wa kina, ni hisia ya ndani kabisa inamhitaji mtu yoyote kujitoa bila kutaka kufanyaje. Kuna watu wanapenda lakini wanataka kurudishiwa nini? Anampenda mtu lakini kuna kitu anakihitaji kwamba huyu anamtengenezea mazingira, si ndio?
Tapeli ukiwa anakukaa karibu na wewe, anakujengea mazingira ya kukupenda penda. Huyu si kwa anakupenda, huyu kuna kitu anakutengenezea, mwisho wa siku akufanyaje? Akupige bomu. Halo?
Yes.
Tumeona matangazo fulani ya kufurahisha katika mitandao, watu wanalipamba tangazo, asema unakaa unahuzunika na nini? Mara kuna pesa ndani ya kaka zao unapata pesa nyingi. Yaani kana kwamba ni matangazo yenye kufurahisha, yenye upendo upendo ndani yake, yenye kuweza kuvutia. Lakini ukiangalia nyuma, anasema behind the scene, nyuma ya pazia hakuna kinachoweza kufanya wewe ukapenda ile tangazo. Maana yake ni kwamba ni njia ya mvuto tu, lakini upendo wa ndani kabisa kabisa unamfanya mtu apende kutoka ndani na bila kuhitaji kurudishiwa chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna namna karibu tatu zaidi nne za upendo ambazo zimeelezewa hapa. Upendo wa kimapenzi, haleluya, ni upendo unaowaka kama moto. Haleluya. Kimpenda mtu unawaka moto, unakuwa na msisimuko. Umeelewa eh? Utampenda unaona kama moto, unamfanya mtu aone uzuri wa mwingine, atamani kuwa naye na kujitolea kabisa. Leo kanisa leo kuhubiri kitu kimoja kwamba usimsomeshe mwanamke unataka kumuoa, unatarajia kumuoa. Sasa ndio upendo huu, mtu anajitoa kabisa kabisa, akili yake, moyo wake, kila kitu chake anatoa. Halo?
Yes.
Na anamsomesha kweli kweli. Lakini sio hivyo tu, kuna wengine wameumizwa kabisa kabisa. Mtu anapenda lakini upande mwingine haujafanyaje? Haujapenda. Pendo kimapenzi. Lakini anasemaje? Lakini bila hekima unaweza ukawa na kuishia haraka mahali pabaya. Unakatika, unaisha bila hekima. Huu ni upendo kwanza. Lakini kuna upendo wa kirafiki, si ndio? Upendo wa mapenzi unaitwa eros, lakini upendo wa kirafiki unaitwa philia, yani storge. Haleluya, kwa lugha za zetu. Ama huu ni upendo wa kudumu, wa kujenga, unaotokana na kuaminiana, kushirikiana, kujali bila masharti. Hello? Yes. Na ni upendo unaofanya familia iwe imara na urafiki uwe nani? Urafiki wa maisha. Wakati mwingine marafiki wanapenda, hata rafiki wangu wa kufa na kuzikana, wa kuchanjiana. Naelewa vizuri eh? Na kuna watu wengine pia wanapata, wengine wanapata kazi kwa sababu wana mifumo. Mifumo hii kwa sababu wana marafiki wapi? Ama baba yangu na huyu walikuwa marafiki sana. Kwa hiyo yule bwana nafahamiana naye, yuko kwenye system. Si ndio eh? Na kwa hivyo vile ukienda sema huyu kijana wa rafiki yangu lazima akuweke mahali pa nini? Pazuri. Upendo. Bwana asifiwe sana. Upendo wa kunamia. Sasa upendo mwingine wa tatu ni upendo wa kibinafsi. Sio ubinafsi, upendo wa kinini? Wa kibinafsi. Huu ni upendo wa kuheshimu na kutunza nafsi yako. Sikiliza kwa makini. Ni upendo wa kuheshimu na kutunza nini? Unajua kuna watu wengine nafsi zao hawazipendi na hawaziheshimu, si ndio eh? Na maisha ya mayo na kuto kuheshimu nafsi, kutoitunza nafsi yako inakupelekea hata wewe kutokuwa na uwezo wako wa kiakili uliotimamu. Lakini unakupelekea pia kutokuwa na mahusiano mazuri na nani? Na wenzako na hata na familia. Upendo wa kujitunza nafsi, wa kujiheshimu nafsi yako. Lakini hii inamaanisha nini? Ili uweze kuwapenda wengine vizuri. Bwana asifiwe sana. Ukipenda nafsi yako unaweza kuwatunza wengine nini? Vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna upendo wa nne. Huu ni upendo wa pekee sana. Upendo wa nne, upendo wa pekee sana. Unaitwa upendo wa kujitolea bila masharti, upendo wa agape. Bwana asifiwe sana. Upendo wa kujitolea bila nini? Huu unaitwa upendo wa nini? Agape.
Hii ndiyo tamu na yenye nguvu. Bwana asifiwe. Upendo wa agape ndio upendo mtamu na wenye nini? Na ndio upendo tunaozungumzia hapa sasa hivi. Unajua wapendwa, tumekuwa tukizungumzia upendo mara nyingi sana. Lakini unazungumzia upendo kwa nyanja gani? Upendo huu umegawanyika gawanyika sana, na shetani ameugawanya matabaka tabaka, akauvunja vunja na kuwekea dosari. Lakini leo tunazungumzia upendo wa agape, upendo usiokuwa na masharti katika tamaduni zetu za Kiafrika na katika Kristo. Haleluya. Na niseme kitu kimoja, Waafrika wamekuwa na tamaduni fulani fulani za kupendana na za kuungana pamoja, si ndio? Unapotembelea ndugu na rafiki anakuja, tunakuwa watu ambao tunakuwa wakarimu, tunawakarimu vizuri, tunawachinjia, tunawapa zawadi, si ndio? Tuonyeshe upendo. Sasa hii anasema ni desturi zetu, ni desturi ya Kristo, ni desturi ya Mungu kuwa na upendo huu. Bwana asifiwe sana. Ni upendo unaotoa hata kama hautarajiwi kurudishiwa. Ni upendo wa Mungu kwetu. Mungu ni pendo. Bwana asifiwe sana. Mungu ni pendo. Ni upendo unaosamehe, ni upendo unaovumilia, unaotoa hata wakati wa shida. Halo? Huo ndio upendo. Je, ndugu zangu, tuna upendo wa aina gani sisi? Tuna upendo wa aina gani sisi tulionao sisi kati yetu? Tuna upendo wa aina gani kwa Mungu? Unao upendo wa aina gani kwa rafiki yako, kwa mpendo wako, kwa ndugu yako? Unao upendo wa aina gani? Upendo sio maneno tu, ni matendo. Upendo sio nakupenda, hapana, ni matendo. Haleluya. Na upendo ni kuwasaidia majirani wakati wa shida, kuwalea watoto kwa upendo, au kutoa pole kwa mtu anayeumia. Upendo ni matendo, ni kitu kinachofanya mtu aendelee kuwa na amani. Haleluya. Unajua asubuhi tukipita tunajadili lesoni, mchangiaji mmoja alizungumzia neno la upendo. Ni sahihi kabisa. Bila upendo wa Kristo, bila upendo Ukristo wetu ni nini? Haufai. Bila upendo. Upendo una nguvu. Bwana asifiwe sana. Hebu sikilize. Tuangalie katika Biblia. Katika Biblia Yesu alizungumza katika kitabu cha Mathayo. Kwanza kibiblia tunasema upendo ni kitu kikuu na chenye nguvu zaidi kuliko nini? Kitu kingine chochote kinachozungumzwa. Biblia inatufundisha kwamba upendo si hisia tu, bali ni tabia. Haleluya. Ni matendo na ndio si asili ya Mungu mwenyewe. Upendo wa agape usio na masharti ni wa Mungu pekee. Mungu ni pendo. Ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 16, yeye ni nani? Hebu soma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 16, 4:16. Yeah.
Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo.
Yeah. Yohana wa kwanza 4:16. Yohana wa kwanza 4:16.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:16. Neno la Mungu linasema, nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu.
Ndiyo, ndiyo.
Na kuliamini.
Naam.
Mungu ni upendo.
Mungu ni upendo.
Naye akaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu.
Ndiyo. Bwana asifiwe.
Mungu hukaa ndani yake.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwamba tumeliamini hili kwamba Mungu ni nani? Anayekaa ndani ya Kristo naye atakaa ndani ya. Sasa sikilizeni. Nyakati hizo mwanadamu ametanga mbali na upendo wa Mungu. Mwanadamu amekiuka masharti katika bustani ya Edeni. Mwanadamu akajisahulisha, akasikiliza sauti mbili mbili. Anasema mshika mbili si mmoja umponyoka, si ndio?
Mungu ananena hiki na shetani anakuja ananena, na kwa sababu tunataka tuyashike yote mawili, kwamba ya Mungu na ya shetani, lazima moja itakuponyoka tu, na siku zote huwa yanaponyoka mazuri, mabaya afanyeje? Haiwezi kuponyoka, yanaponyoka mazuri mema. Sasa iko hivi, kwa upendo aliyetupenda Yesu Kristo, Mungu upendo atupatie, atupenda Mungu alimtoa hata mwanawe pekee bila masharti. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe uzima wa nini? Uzima wa milele. Ni pendo la namna gani hili ambalo mpaka Mungu anajitoa mwenyewe kufa kwa ajili yetu? Ni kikao gani kilichokaa mpaka kujadili ya kwamba sasa tumeingia dhambini, tunahitaji tukae kikao tukamrejee Mungu, tumuombe sasa atume ajitowe kwa ajili ya kuja kutusafisha dhambi? Kuna kikao kilikaa? Nani alituma ujumbe huu? Hakuna kikao, hakuna, si ndio? Ni Mungu pekee kwa upendo wake wa pekee aliyatoa maisha, aliamua kutoa maisha yake kwa sababu anatupenda upeo, akaamua kujitoa mwenyewe kupitia Yesu Kristo, akafa msalabani bila sharti lolote, hakutudai chochote, akafa kwa ajili yetu. Ni kwa sababu ana upendo wa pekee kwetu, upendo wa agape usiokuwa na nini na masharti, upendo usiokuwa na kurudishiwa chochote. Sijawahi kusoma eneo lolote kwamba asa mimi sasa leo najitoa kwenu, na nikishajitoa kwenu nyinyi sasa mtanirudishia kitu fulani, kuna fidia mtanipa. Hapana kitu kama hicho. Upendo usiokuwa na nini? Usiokuwa na masharti. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kwa Kristo wapendwa kwamba katika sura ya kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 19. Soma.
Nasema sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
Sisi twapenda Basi soma hapo, ishia hapo kwanza. Sisi twapenda kwa maana alitupenda sisi nini? Kwanza. Iko hivi, Yesu hakuishia kufa msalabani tu, alitufundisha namna ya kuweza kuishi maisha ya upendo. Haleluya. Yesu hakuishia hapo tu. Tunakuta hata injili ya Yesu ilikuwa ni injili ya mguso wa upendo. Bwana asifiwe sana. Hakuishia hapo. Wale watu walikuwa wakiumia, wakiteswa na kunyanyaswa, aliwaita kwa upole na kunyenyekeza. Watu wakapenda, wakaona huyu ndio kimbilio letu. Haleluya. Changia anasema kama upendo una nguvu. Haleluya. Upendo una nguvu. Upendo unaleta amani. Upendo unaleta uimara. Bwana asifiwe sana. Upendo unaleta mahusiano yaliyoimarika, yaliyosimama. Haleluya. Kwa injili ya Yesu Kristo alipata wanafunzi wengi sana, alipata wafuasi wengi sana, watu walimfuata, na hata mpaka maadui zake Wafarisayo wakaamua kujenga chuki kati yake. Halo? Halo? Lakini hata wao hakuwachukia. Hata wao hakuwachukia kwa sababu alijitoa kwa ajili ya wanadamu wote, aliwaombea. Ama si hawa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tena akasema hivi Yohana 17, anasema kwamba na anasema Mungu uwasamehe kwa maana hata hao uwasamehe kwa maana wajua fanyaje walitendalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikilizeni. Hebu tuangalie sasa. Bwana Yesu alinukuu katika nukuu yake kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 37 hadi 39. Hebu soma hiyo kitabu.
Mathayo 22
37 hadi 39.
Neno la Mungu linasema,
Akamwambia
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu.
Hii ndio amri iliyo nini?
Iliyo kuu. Tena ni ya kwanza.
Tena ni ya kwanza.
39.
Ndiyo.
Na ya pili yafanana nayo.
Ndiyo.
Nayo ni hii.
Ni hii.
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hii ni nukuu ya amri Yesu Kristo alinukuu kutoka kitabu cha Agano la Kale. Tusoma Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 5. Soma. Biashara hii haikuanza leo. Kumbe biashara hii tulikuwa nayo hata kipindi cha Agano la Kale, walikuwa nayo wazee wetu. Torati, Kumbukumbu la Torati, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 hadi wa 5. Soma.
Bwana anasema, sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Anasemaje? Sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu ndio moja, ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii kuyanena uketipo katika nyumba yako.
ndiyo. Basi ishia hapo. Bwana asifiwe sana. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 18.
Anasema, usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako.
Ndiyo. Msifanye kisasi, ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mimi ndimi Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Katika amri hii ya amri kuu ni upendo. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 22 Yesu ananukuu Kumbukumbu la Torati sura ya 6, ananukuu kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya ngapi? Ya 19. Umpende Bwana Mungu wako moyo wako wote na mpende jirani yako. Haleluya. Wapendwa, anasema hivi kwamba huwezi ukampenda Mungu ikiwa hujampenda Mungu, huwezi ukampenda Mungu kama humpendi jirani yako unayemwona kwa macho, si ndio? Soma kitabu cha Yohana wa kwanza 4:10-20. Yohana wa kwanza 4:20.
Yohana kwanza
4:20.
neno la Mungu linasema, mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia nduguye ni muongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
Ndiyo. Ni muongo. Ndiyo. Ndiyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yawezekanaje ukampenda Mungu wakati ndugu yako unamchukia? Yawezekanaje ukampenda Mungu wakati huna mahusiano mazuri na ndugu yako? Safari hii ni safari ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikilizeni. Foundation ya anasema uimara wa nyumba ni msingi, si ndio? Msingi. Mungu ni pendo, na umpendaye yeye wataishi katika pendo hilo hilo, si ndio? Hilo hilo. Lakini ikiwa twasafiri, ikiwa tunasali, ikiwa tunaishi, lakini hatuna upendo, huyo Mungu tunayempenda sio Mungu huyu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sio Mungu wa wapi? Labda kuna Mungu mwingine. Lazima tujihoji katika maisha yetu. Tujihoji katika maisha yetu. Yesu alisisitiza habari hizi ya kwamba upendo lazima uwe namba moja. Tuwapende ndugu kama nafsi zetu. Tuwapende ndugu kama tunavyojipenda sisi wenyewe. Na ndio maana katika miongoni mwa aina za upendo ni kupenda nafsi yako. Ukishajipenda mwenyewe unajitafakari. Hivi kama najipenda hivi, je, upendo huu ni upeleke kwa rafiki yangu, kwa jirani yangu, ukihamisha kwa itakuwaje? Je? Haleluya. Nisikilize, nisikilize nikwambie. Katika Kumbukumbu, katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13, sura ya inaitwa ni sura ya upendo. Haleluya. Sura ya nini? Ya upendo. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 ni sura ya upendo. Na katika sura hii tujifunza mambo yafuatayo. Kwanza soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 hadi wa 7. Soma.
Neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
upendo huvumilia, hufadhili.
Upendo huvumilia, hufadhili.
Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli.
Upendo hauhusudu. Ndiyo. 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 Hufurahi pamoja na nini?
Na kweli.
Haleluya.
Huvumilia yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Upendo huvumilia. Halo? Halo? Hebu siti. Ndugu zangu, sikilizeni wapendwa. Sisi kama wasafiri wa kwenda mbinguni lazima tuwe na uvumilivu katika maisha yetu. Tunajua kila mwanadamu anazo changamoto za kawaida. Changamoto ya kwangu sio changamoto ya yule pale. Inawezekana changamoto yangu ikawa inakuuzi wewe, Lakini kwa sababu ya upendo lazima tuvumiliane. Bwana asifiwe sana. Lazima tuvumiliane, tutiane shime. Haleluya. Upendo hufadhili. Haleluya. Ukiona mtu ana changamoto ya aina yoyote, mapungufu ya aina yoyote, lazima uangalie namna ya kusaidiana. Lazima kutiana moyo. Tunaangalia kwamba ukiona kuna wakati mwingine tunaona mataifa ya nje yaliyoendelea, mataifa yaliyofanyaje? Yaliyoendelea. Natangulia kusema kwamba kuna upendo wengine ni upendo wa bandia. Mtu anaonekana kukusaidia, lakini msaada anaotoa sio kwa anaotoa msaada kwa ajili ya kutoka moyoni, si ndio? Anaweza kautoa msaada, kumbe ni mtego ameweka. Halo? Siku moja tulikuwa tunazungumza kitu kimoja jana, tunazungumza namna ambavyo hawa jamaa wa mitandaoni wanavyofanya. Kuna watu wametapeliwa, lakini mtu anaweka mitego mtandaoni, ana uwezo wa kuweka mitego, wanacheza zile kamari zile, si kuwekeza vitu gani na nini, na kwa sababu wanaona kwamba watu akili zao na mioyo yao inapenda huko kwenye uchumi, inahitaji mali za haraka, mtu anaweka mitego, anaweka mitego. Naweza akaweka mitego kwangu, akijua kwa mimi na bwana Edson tu karibu, kwa sababu Edson ni mtu ambaye ana uwezo kidogo. Sasa anaanza kwangu, anaanza kuniwekea mitego, anaanza kuchanga na kuchanga na kuchanga. Mwisho wa siku nampata Edson, sikiliza. Unaona hapa kinachofanyika babu, Mwanangu nimechanga, nimecheza mara ya kwanza nipata hela hii hapa. Mara ya pili nimepata hela hii hapa. Na unaziona kweli zinafanyaje? Zinaingia. Edson hataingia kwa sababu anamtaka Edson, ila kwa kupitia mimi Edson akanaswa. Na kuna watu wamenaswa kwa mfumo huu hapa mwaka juzi, wengi, mamilioni ya pesa. Halo? Upendo hufadhili. Ufadhili tunaohitaji ni ufadhili wa kutoka moyoni, sio ufadhili wa kutaka kurudishiwa chochote. Haleluya. Fadhila zinalipa. Fadhila zinaleta mahusiano mazuri. Bwana asifiwe sana. Upendo hauhusudu. Hauna husuda. Hauna kinyongo. Upendo haujivuni. Haleluya. Hauna majivuno kwamba mimi nimetenda haya ni kwa sababu Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo haujigambi. Upendo hautendi yasiyo na adabu. Upendo hautafuti yake yenyewe. Upendo hauchukiwi. Haleluya. Upendo ufanya nini? Hauchukiwi. Bwana asifiwe sana. Soma kitabu cha Mithali 7:18 hapo. 7:18. Mithali 7:18.
Haya na tushibe upendo hata asubuhi.
Haya na tushibe upendo hata nini?
Hata asubuhi tujifurahishe.
Tujifurahishe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutaki kuchukia upendo. Tushibe upendo mpaka asubuhi. Tujifurahishe kwa nini? Kwa mambo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo haukumbuki mabaya. Kuna watu wametendea mabaya miaka nenda rudi, lakini akikaa chini anasema kwamba kwa kweli nikikumbuka hiyo nitendea mimi hata siwezi kusahau, simsamehe hata kidogo. Wanasafiri kwenda mbinguni, wako safari moja, wako behewa hili moja, wanampenda Mungu watu hao, wanasafiri lakini hawataki kusameheana. Halo, hawakai meza moja. Akikaa huyu hapa, huyu anainuka anatembea. Lakini wanampenda nani? Wanampenda Yesu. Wanasema sisi ni Wakristo wa kwenda wapi? Wakristo wa kwenda wapi? Ni wasafiri kwenda mbinguni watu hao. Lakini wanampenda Mungu sana, lakini anamchukia ndugu yake anayeishi naye. Hebu mnaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Upendo hautafuti mabaya. Hautafuti nini? Kwa vile alinitendea haya, mimi nami sitaweza kumsamehe. Hautafuti mabaya. Ndugu zangu, ni nafasi ya pekee leo kwetu sisi.
Ikiwa tuna hili, tumo miongoni mwetu hapa, najua hatupo, lakini kama tupo twajijua tupo, si ndio? Ikiwa tumo miongoni mwetu hapa, ni wakati wa kufanya matengenezo kama wasafiri wa kwenda wapi? Naambia hili, ikiwa ni mimi basi nianze matengenezo leo tangu sasa. Ikiwa ni wewe basi fanya matengenezo tangu lini? Tangu sasa. Sikiliza, anasema hautafuti nini? Mabaya. Haleluya. Upendo huvumilia yote. Halo? Yes. Hata kama unaumia, kuna mambo mengi yanaumiza, ni maumivu makali maishani mwetu. Mtu amekutonesha kidonda, lakini kama upendo huvumilia, huvumilia nini? Mbona tusemi
yote?
Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Upendo huvumilia nini wapendwa? Yote. Huvumilia yote. Hauchagui nivumilie hili alafu nifanyie nini? Nichambue niliache. Hili hapana, linaumiza sana, hata kama ni wewe usingeweza kuvumilia. Haiwezekani. Upendo huvumilia yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Sisi tuwapenda kwa sababu yeye alitupenda. Sisi tuwapenda kwa sababu yeye alitupenda nini? Kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo kama alivyojitoa msalabani, unaweza ukatafakari maishani mwako kwenye akili yako, msafiri mwenzangu, unafikiri ni mangapi aliyokutana nayo? Ni mishale mingapi iliyomchoma? Ni matusi mangapi aliyoyapata? Ni shuruba ngapi aliyoziona? Viboko vingapi alivyochapwa? Je, miongoni mwetu hapa kuna mtu ameshawahi kukutana navyo vya namna hii? Mitihani midogo tunayopewa hii hapa, mitihani hii ndio tunaweza kujilinganisha kwamba sasa kweli tunaweza kuishi, tumeshindwa kuishinda mitihani hii? Ni kwa sababu hatujajua tunayemwabudu. Haleluya. Ni kwa sababu hatujamjua tunayefanyaje. Laiti kama tungejua na njia alizozipitia katika maisha aliyoyaishi, kama ni wasomaji wa neno la Mungu wapendwa, tungependana kweli kweli. Haleluya. Tungependana kweli kweli, tungevumiliana, tusingetafuta mabaya, tungetafuta uzuri wa Kristo tu. Haleluya. Yesu alikuja kuukomesha ubaya ili auweke uzuri. Halo? Alikuja kukomesha ubaya ili aweke nini? Uzuri. Ndugu zangu, tunajua ya kwamba kila mmoja ana karama yake, ana uwezo wake, anasema tuna vifua vidogo. Kifua chako kitakuwa kikubwa cha kuvumilia ikiwa utamkabidhi Yesu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ametubadilisha kutoka mbali sana. Hata tulipofika leo tulipofikia hapa, wengine hatuko hivyo tulivyo. Ni hatua tumepiga kubwa sana. Tuimarishe hatua hizo tulizo nazo. Tuimarishe hatua tulizo nazo, tupige hatua zaidi. Haleluya. Ili tuweze kuwa wavumilivu, tuweze kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Pendo huvumilia mambo yote. Huvumilia mambo yote. Upendo hustahimili mambo yote. Haleluya. Hebu soma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 35. Warumi 8:35. 35. Ndio.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Tulia. Ni nani atakayetutenga na upendo wa nani?
Kristo.
Ni nani? Sikilizeni mafungu hayo. Ni nani atakayenitenga mimi? Ni nani atakayekutenga wewe na upendo wa Kristo? Endelea.
Je, ni
Je, Ni dhiki
au shida,
au shida. Yaani kwamba wewe dhiki yako wewe itakufanya umwache Kristo, au shida zako wewe, shida zangu mimi zitanifanya nimwache Kristo? Hapana. Ehe.
Au adha,
Au adha, masumbufu ya ulimwengu huu yataweza kukufanya kwenu umwache Kristo? Hebu tafakari kweli hilo, yanaweza kufanya wewe ukajitenga na Kristo? Ehe.
Au njaa,
Njaa,
au uchi, au hatari, au upanga,
uchi, au hatari, au upanga. Endelea 36.
Kama ilivyoandikwa kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Kama naam, kwa ajili yako ndiyo, Ndiyo,
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda, kwa yeye.
yote tunashinda na zaidi ya kushinda Kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Sikilizeni wapendwa, hakuna kinachoweza kututenga na nani? Hakuna kinachoweza kututenga na Kristo. Hiyo tunaelewa vizuri eh? Hakuna. Hakuna. Sisi ni ndugu tunaosafiri. Sisi ni jeshi la Bwana. Yesu ni kiongozi wetu. Yesu ndio shina la nini? La upendo. Bwana asifiwe sana. Anasema upendo ni furaha. Ni kweli, ni desturi. Desturi toka kwa nani? Kwa nani? Kwa Kristo. Haleluya. Uchi hawezi kutenga na Yesu. Njaa hawezi kutenga na Yesu. Adha haiwezi kutenga na Yesu. Namna yoyote ile, asema haiwezi hata kidogo kamwe kutenga na nani? Kimpenda Kristo, mengine yote yanayokuja wewe utashinda. Bwana asifiwe sana. Upendo unashinda kwa kishindo. Haleluya. Iko hivi. Soma Warumi 8:39.
Warumi 8:39.
Anasemaje?
Wala yaliyo juu,
Wale yaliyo wale yaliyo juu, wale yaliyo chini,
yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kinginecho chote,
wala kiumbe kinginecho chocho
chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumetekewa eh? Hakuna kiumbe nini? Hakuna kiumbe. Binadamu ni kiumbe, sio kiumbe. Maana anapozungumzia kiumbe binadamu, hamna kiumbe kingine chochote. Si ndio? Umeelewa vizuri eh? Yaani kwamba mtu mwenye tabia ya aina yoyote haiwezi kukutenga na nani? Sio, mnaelewa vizuri kwamba sisi tutashinda kama tukiwa ndani ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Ni wasihi wapendwa katika mchana wa leo. Mchana wa leo napenda niwaalike sasa kwamba maisha yetu yanahitaji upendo wa pekee. Lesoni hii inazungumzia juu ya habari ya kumjua nani? Kumjua nani? Ili umjue Mungu lazima upende kweli kweli. Anasema hata ukiwa na uwezo wa kuhamisha milima, kama huna upendo nothing. Umeelewa vizuri eh? Unaweza kufanya miujiza ukaponya mpaka viwete wakasimama, lakini kama huna upendo hauna kitu. Una uwezo wa kutoa mali zako zote, na wakati mwingine hata ukajichoma moto ukaungua ukaisha, lakini kama huna upendo hamna kitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza ndugu zangu, natamani tuwe na upendo, tupendane, halafu tuangalie uimara wa namna kanisa la Mungu litakavyosimama. Tupendane, tuangalie namna mahusiano yetu yatakavyokuwa. Tupendane, tuangalie namna maisha yetu ya kiroho yatakavyosimama. Ikiwa tuna mambo ambayo sisi yanatufanya tukafarakana na Kristo, hatusameheani, tuna chuki za muda mrefu, tuna ugomvi wa muda mrefu, ni wakati wa kumwambia Mungu sasa ya kwamba yatosha, sasa turejeshe imani na tupendane. Bwana asifiwe sana. Iko hivi, ninukuu katika somo la juma hili kidogo, kwa kipengele fulani hivi, Anasema katika siku ya Jumanne, Mungu ni pendo. Anasema hatimaye onyesho kuu zaidi, onyesho nini? Kuu zaidi la upendo wa Mungu lilifunuliwa kupitia zawadi ya mwanawe kwa dunia hii. Onyesho la pale msalabani lilikuwa linaonyesha ulimwengu mzima, sinema. Mungu anaonyesha upendo wake pale msalabani. Ulimwengu ulitazama pale mzima kwamba mwana pekee wa Mungu anatundikwa msalabani kwa ajili yetu sisi. Haleluya! Lilikuwa ni onyesho la ajabu sana, ambaye alikufa kwa ajili ya wenye nani jamani? Wenye nini? Wenye nini? Hata yule anayekukera ni mdhambi. Bwana asifiwe sana. Anayenikera mimi ni nani? Ni mdhambi. Lakini anasema haubagui, hauchagui, hautakabali mabaya. Halo? Hautakabali nini? Mabaya. Upendo huo. Yesu alitundikwa msalabani, onyesho lilifanyika pale msalabani kwa ajili ya nani? Ya mdhambi. Mungu angeweza kuwanyima wanadamu jambo hili, angeweza, lakini kwa sababu ya nini? Ya upendo wake mkuu. Haleluya! Kwa sababu ya upendo wake nini? Mkuu, usio na upeo, usio na ubinafsi. Mungu alimtuma Yesu duniani ili tuweze kuchagua kwa hiari kuitikia upendo wake uliofunuliwa katika kifo chake ambacho alikufa kama mbadala kwa ajili yetu. Si tu kwamba Yesu aliziba ufa ambao dhambi iliweka kati yetu na Mungu. Hapana, aliishi ili kutuonyesha tabia kamilifu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Aliishi ili kutuonyesha tabia kamilifu ya nani? Na kuwavuta watu wote kwake. Haleluya. Haleluya. Ni siku njema ya leo na ni muda mzuri ya kwamba tutafakari katika maisha yetu kwamba ikiwa sisi ni Wakristo kiukweli ukweli, lazima tufanye usahihisho wa maisha yetu. Lazima tupendane. Lazima tupende. Halo? Lazima tufanyeje? Tupendane. Ikiwa upendo ukikosa, tunaweza tukasali maisha, tukasali mpaka hata mauti ikatukuta. Mwisho wa siku tukawa tumepoteza muda wetu bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba upendo unaweza kubadilisha hata mauti. Halo? Hebu soma kitabu cha Wagalatia sura ya 5:22. Wagalatia 5:22.
Neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, Kiasi.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Hakuna nini? Hakuna sheria. Bwana asifiwe sana. Soma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa pili.
Waefeso 4
Mstari wa pili.
Neno la Mungu linasema, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Kwa uvumilivu, Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa pili anasema kwa unyenyekevu kabisa kabisa. Kwa nini jamani? Kwa unyenyekevu wote kabisa kabisa. Wito wangu leo wapendwa, wito wangu leo katika mchana huu, tukanyenyekeane wote, tukanyenyekeane wote, tukavumiliane. Bwana asifiwe sana. Tukichukuliana katika nini? Tukichukuliana katika nini?
Upendo.
Angalia dosari ya mwenzako, madhaifu ya mwenzako, ujue kwamba ni madhaifu ya kwangu. Haleluya. Mapungufu ya yule unasema ni mapungufu yangu, sio kazi yake. Tukumbuke shetani anafanya kazi Na anafanya kazi miongoni mwetu na sisi wenyewe. Tuwe wanyenyekevu, tuchukuliane katika upendo, tuvumiliane. Haleluya. Tujiwe katika kifungo cha nini? Cha imani. Bwana asifiwe sana. Ni wangapi sasa wanasema ya kwamba mchana wa leo kwamba Bwana akaangalie sasa maishani mwetu, maishani mwangu, kwamba moyo huo ambao ulikuwa umetanga mbali naye, moyo ulikuwa umeondolewa upendo, haukuwepo moyoni, sasa akaturejeshee upendo huu, aturejeshee upendo huu kuanzia leo, tukatengeneze maisha yetu upya. Nyosha mkono juu wapendwa. Mungu atusaidie kwa kadri tulivyonyosha mikono. Mungu atufanyeje? Atusaidie, atusaidie sana.